Funika macho yako tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, nakushukuru, mapenzi yako yakatimie Jumapili hii ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ukatuvushe mahali ambako umekusudia utuvushe leo. Amen, amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 18, naomba nisomewe
Wafalme wa Pili,
mpaka 26.
Wafalme wa Pili ile sura 4 mstari wa 18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima Karmel. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu. Gehazi akamwambia amondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu.
Amen. Tuishie hapo hapo. Tumalizie mstari wa 30, basi akaondoka.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu. Gehazi akamkaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia.
Bwana Yesu asifiwe. Our message of today is very simple and very short. Lakini naamini neno hili litatupeleka mahali. Mwambie jirani yako, don't worry. Neno hili litakupeleka mahali. Nyuma mnanisikia vizuri? Mimi napenda kelele kelele kidogo. Kule nyuma mnanisikia vizuri? Ah, haijatosha watumishi. Mnanisikia vizuri? Ah, watumishi haijatosha. Mnanisikia vizuri? Hallelujah. Our message of today, it is well. Ni salama. Mwambie jirani yako, it is well. Sasa unaona kizungu kinavonoga eh? Eh? Unaona kizungu kinavonoga eh? Eh? Unajua hata argument ya Kiswahili na Kiingereza ni tofauti eh? Eh? Sawa. Kuna damage kwenye maisha ambazo zikitokea, if you are not careful enough, ukiwa sio mwangalifu, unaweza kukuta ndio ikawa chanzo cha uharibifu mkubwa kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako start hiyo kauli. Hayo mwambie pastor ndo ashaanza hivyo. Mara nyingi nikitafuta kumtafsiri Mungu, of which hauwezi pia ukapata tafsiri sahihi, waga napenda kuangalia maisha ya mtoto mdogo. I have a boy at home, na mtoto wa kiume nyumbani. He is very sensitive na anachokivaa.
Is very sensitive na anachokivaa. Mfano leo amewekewa nguo za kuvaa kwamba leo utavaa hivi, lakini yeye inside hakuwa ameplan, ndani hakuwa amepanga kuvaa hivyo, lakini mamake ashamwambia leo utavaa hivi. Kwa nikasikia mtu analia. Nikastuka akasema nani analia? Mtu anagonga mlango. Daddy. Akaja na shati ambalo yeye anasema alimatch na kile anachokiwaza kwenye moyo wake. Na mimi nikaangalia sasa mama tayari ashachagua kwamba utavaa hivi. No matter how much nampenda, lakini siwezi kwenda against. Siwezi kwenda against. So na mimi nikamwambia, don't worry, next week ipo. Akaniambia, no, this one is for next week. Listen to me very careful. I'm taking you somewhere. Later nikamwambia nikitoka mimi ndo tunaondoka hivi. Nikamkuta amevaa lile shati. Remind you, kuna kabati lenye mashati ambalo angeweza kwenda kupick, kuchukua. Lakini kwa foundation waliowekewa. Kwa hiyo tukiwa tunaondoka nikakuta tayari ameshavaa lile shati ambalo alilikataa. Listen to me. Tukiwa kwenye gari nikafikiri labda atabadilika. Nikamkuta anaanza kunipa story za jana kwenye football, za kwenye mpira. Maana yake nikaelewa ya kwamba do hajapata exactly alichokuwa anakitaka, ila ana imani na wazazi wake. Yaani mpaka tunaenda kwenye gari, the facial expression ishabadilika, uso wake ushabadilika. Kwenye gari anatupiga kwa tulikuwa tunashuka tunaenda kwenye gari, anaanza kunipa stories za mpira. Au kwenye gari anaanza kunikumbusha conversation zake na mama yake jana. Ananiambia, mama, unakumbuka jana? Always kwenye maisha yetu ya imani, usipotafuta kumtafsiri Mungu ya kwamba no matter what you are still a baby, we bado ni mtoto kwa Mungu, kuna vitu ambavyo hauwezi ukalikava. In any bad situation, katika kila hali ambayo haiko sawa na fikra zako, je, imani yako itabaki kuwa ile ile? Ask your neighbor. Ask your neighbor. Mwambie kwenye kila hali ambayo haiko sawa kwenye maisha yako, je, imani yako bado itabaki pale pale? Mwanamke Mshunami anapata a report, na hii taarifa ambayo anaipata haikuwa taarifa ambayo ingempa furaha. Anapata report. Remind you, ripoti ambayo anaipata ni ya zawadi ambayo Mungu alimpa, na si zawadi ambayo ilikuwa invisible, sio zawadi ambayo ilikuwa haionekani, ilikuwa ni zawadi ambayo kila mtu aliweza kuiona. Listen to me. Kuna imani yako ambayo unakuwa nayo in private area. Kuna imani ambayo unakuwa nayo wapi? Private. Yaani hata kama umeolewa bado au una mke, hata mume wako au mke wako, yaani hii imani ya private mara nyingi inakuwa imefichwa within. Alafu kuna imani ambayo ni public. Hii ya private recovering yake iko so quick kwa sababu you try by yourself. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ambayo inaonekana kwa kila mtu outside, hii imani ambayo kila mtu anaiona, once inapotikiswa, mara nyingi kuna kitu ambacho lazima kinayumba kwenye maisha. Unajua mpaka ufike mahali watu wakuite mtu wa imani. Hawakuiti mtu wa imani kwa kuovercome challenge za kuacha kula sukuma wiki. Okay. What did I try hii? Nilinunua kitu kwa ajili ya watoto. Alafu nikamwambia hiki ni cha kwenu lakini hakuna kugusa. I was trying to lead. I was searching something. What nilikuwa nakitafuta cha imani ni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia don't. Kwa kuna saa nikawakuta wanakiangalia hivi. Alafu wanakiacha. I was trying to build the faith. Nilikuwa najaribu kutengeneza imani within them. Huyu mwanamke Mshunami anaulizwa, familia yako haijambo? I'm telling you, alijibu hawajambo. Kusema ni salama kwenye situation, kwenye hali aliyokuwa nayo. Yaani kusema ni salama, I'm telling you, we are pastors, tuna attend watu. Unakutana na mtu yani unamuuliza how are you? Hapo hapo anakuambia nimefukuzwa kazi. Umemuuliza how are you? Habari ya leo. Hapo hapo anakuambia nimefukuzwa kazi. Lakini huyu mtu akiwa na testimony na ushuhuda, ukimuuliza how are you, anakujibu I'm fine. Niko salama. Kusema it is well, ni salama, ni rahisi sana ukiwa katika shangwe, lakini kusema salama ukiwa katika hali ambayo haina shangwe, mtumishi wa Mungu, it is hard. Mtumishi, hauna kodi ya nyumba, alafu na mwenye nyumba naye ndio shwa shwa, anakalia koloni asubuhi, mchana, jioni. I'm telling you, pressure namna hiyo, hata ukienda kufanya ibada kwa Mungu, kusali is very hard na kuanza na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Utaanza, uko wapi Baba? Ninaaibika mimi Baba, ninaaibika. Unaanza kuexpose the weakness of your faith. Unaanza kuachilia udhaifu wa imani. Mwanamke wa Shunami kuna kitu ambacho alikuwa nacho, ni imani isiyo yumba. Listen to me. Mwanamke Mshunami alikuwa na imani isiyoyumba. Sasa ask yourself, kwenye maisha yako tu ya kawaida, kuna mtu akikukwaza, unachokimbilia kukifanya ukiwa umekombolewa sana hautamblock. Yaani ukiwa umekombolewa sana hautamblock. Sawa eh? Na ukiwa umekombolewa sana hautamwekea distance.
Lakini ukiona kuna mtu amekuumiza alafu ukaanza kutengeneza mipaka ya kuishi naye, it means kwenye maisha yenu, mahusiano yenu, we haukuwahi kuwa na imani na yeye. Ongea jirani yako hapo sasa. Imani isiyoyumba ni kuona positivity, ni kuona chanya. Imani isiyoyumba ni kuona chanya. Imani isiyoyumba ni kuona chanya. Kwa sababu imani yako ikiyumba ni ngumu kupata another alternative from the Lord. Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. Pamoja Mungu anasema njoo tuojiane, lakini bado utaenda na why, kwa nini? Lakini yeye ndo mwenye proper answer. Imani isiyoyumba. Muulize jirani yako, imani yako waga inayumba au waga iko consistent? Muulize tena, imani yako waga inayumba au iko consistent? Alafu muongezee hili, mwambie how do you respond kwenye issues? Mwambie wewe, yani issues waga unazikataje? Hallelujah. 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 Tulipokuwa Israel, hakuna eneo ambalo tulikuwa tuna hamu sana ya kwenda kama kwenye mlima Sayuni. Why? Kwa sababu katika maisha ya kukulia imani, kuna siku nikiwa napita kwenye wakati mgumu nikadaka mtu. Sasa unajua ukipita kwenye wakati mgumu hata maneno yanaondoka. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye maombi mahali nikamkuta mtu anaomba, Baba, anayekutumainia wewe ni kama mlima Sayuni, hautatikisika milele. Sasa na mimi nikaanza kusimamia hilo andiko, Baba, nakutumaini wewe kama mlima Sayuni, sitatikisika milele. Kwa tulipoenda Israel tukakuta katika mlima Sayuni kuna vitu ambavyo ni historical sites, ni kumbukumbu za kale, lakini walijenga vitu ambavyo yani watu wengi waliokuwa na matukio ya kuwafanya imara, wengi kuna kitu unaambiwa kwenye mlima huu Sayuni, Daudi alifanya hivi, huyu alifanya hivi. It means imani yako haiangaliwi wakati wa kushusha mlima, ni wakati wa kupanda mlima. Na siku zote katika imani isiyoyumbika, andika hili, katika imani isiyoyumbika kuna kitu katika principles, katika kanuni ya imani isiyoyumba kuna kitu kinachoitwa kuwa thabiti. Kuwa thabiti. Kuwa thabiti ni kuwa imara. Kuwa thabiti ni kuwa imara. Isaya 26 mstari wa 4. Ninaelezea imani isiyoyumba. Nimekwambia kuna kanuni katika imani isiyoyumba. Na shule ya imani ni maisha yako ya kila siku. Karibu mtumishi wa Mungu.
Isaya 26 mstari wa 4. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Mtumaini Bwana siku zote. Biblia inasema mtumaini Bwana siku zote. Okay, labda nishuke kwenye level yetu ya maisha ya kawaida.
Sometimes I exercise my faith. Sawa, eh? Nafanyia zoezi imani yangu through the watu wanaonizunguka. Mimi nataka utafakari leo. Umeweza kuhimili disappointments ngapi za watu wanaokuzunguka na bado ukaendelea kwa kipi? Yaani watu wanaokuzunguka waliokuumiza ni wangapi, alafu bado ukaendelea kuishi nao? Kwa sababu kinachokulinki, kinachokuunganisha na mtu ni trust, ni imani. Yaani kinachokuunganisha na mtu ni imani, kwamba namwamini huyu. Yaani namwamini huyu. Sasa kama namwamini huyu na huyu amenigonga kwenye mshono ambao bado haujafunga vizuri. The reason Mungu anaturehemu ni kwa sababu Mungu anaiangalia imani ya aliyekosa. Mungu akiangalia imani ya aliyekosa na huyo mtu, ndio maana kuna tofauti ya toba na rehema. Toba una qualify kuwa mwana. Bwana Yesu, hey, nimekuja kwako. Kwa unapata sababu ya kuwa nani? Mwana. Ila rehema ni kuondoa vile ambavyo viliharibu uhusiano, alafu adhabu ya Mungu ikatangazwa kwenye maisha. Ndio maana ukiangalia kwenye scenario za adhabu za Mungu kutangazwa kwenye maisha ya watu, Mungu anatangazaga adhabu kutokana na tukio fulani. Kwa maana mtu anaweza akaokoka, lakini kuna tukio lilifanyika miaka mingi iliyopita, likatunzwa kumbukumbu kwenye ardhi na mbingu ilikuwa ni shahidi. Sasa ile tukio lilivyowekwa namna hiyo, huyo mtu hata akiokoka anapata sababu ya kwenda mbinguni, lakini zile adhabu ambazo zililetwa na lile tukio lililofanyika haziwezi kuondoka mpaka mtu aamue kwa imani kwenda kwa Mungu aliye hai na akamwambia Mungu, ijapokuwa dhambi zangu na uovu wangu u mwekundu kuliko damu, nioshe niwe mweupe kuliko theluji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. One day many years ago back nilijifunza imani kupitia huyu Mwarabu mnazi mmoja. Kuna pastor alikuja kama amefungua kanisa karibu na nyumbani. Kwa mara nyingi kwa naenda pale ku exercise my faith. Mambo ya imani sio jambo la sekunde, watumishi. Mambo ya imani sio mambo ya nini? Ya sekunde. Kwa hiyo tukaenda, tunafika pale akasema no, siwezi kuwahudumia. Tukamwambia tunahitaji viti 500. Akasema no, ninaenda kwenye ibada, narudi baada ya dakika 45. Akatuambia kama nyi wateja wangu basi nitawakuta, kama sio kila la heri. Ona jibu lake la imani. And I'm telling you, tukajikuta tumekaa pale pale tunasoma magazeti ya Ijumaa weekend, sio vitu gani, tunamsubiria arudi. Lakini angalia kitu kilichotuhold ni imani aliyoitamka ya kwamba kama ni wateja wangu nitawakuta. Kuwa thabiti ni kumtumainia Mungu katika nyakati zote. Ni kumtumainia Mungu katika kila situation, katika kila hali, kwa sababu katika kila hali. Kwenye gari kuna saa gari waga lina miss. Swi, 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 lina miss.
Sawa? Gari likiwa lina miss, uhakika wa safari amna. Maana kuna kitu ambacho hakiko sawa. Anything, kitu chochote kikubwa kwenye maisha, Mungu hawezi akakuamini nacho kama haujawahi kupitia kwenye jaribu linalohusiana na imani. Ongea na jirani yako. Mtumishi, tofautisha kuomba maombi makubwa makubwa kwamba baba, mimi ni mkurugenzi ujae, wakati wewe haujawahi kujaribiwa imani yako kwenye stress za watu watano, utawezaje kwenda kuongoza kampuni? Yaani wewe, mimi Mungu, mimi ndo kiongozi, mimi ndo waziri ajaye wa wizara ya mifugo, wakati haujawahi kuhandle stress. Yaani ofisini kwako faili zikijaa tu mezani, kichwa kinawaka moto. Imani yako, I'm telling you, Mungu asipokujaribu kwa milioni 10 ni ngumu akakupa milioni 100, utakuwa kichaa mtumishi. Kila saa utakuwa unaingia kuchungulia akaunti kwenye benki kwamba mzigo upo. Niliponunua gari ya kwanza ilikuwa ni jaribu la imani, maana nilijibiwa maombi niliomba kwa muda mrefu sana. Nimepata gari leo Jumamosi, kesho yake na mkutano Iringa. Nikasafiri usiku kucha, nikafika karibia na alfajiri, nimeaa dakika 20 na stuka, mzigo uko chini. Mzigo uko nini? Chini. Gari iko wapi? Iko chini. Yani I was very sensitive with my car. One day nikajiambia, ili gari nipe pressure mimi. Mle jirani yako, how do you exercise your faith? Mle jirani yako, how do you exercise your faith? How do you exercise your faith? Imani, I'm telling you, kuna watu hawajaacha kuja kanisani, kuna watu hawajaacha kumwomba Mungu, ila ukisikiliza maombi yao unaelewa kabisa yanamtapia mlo. Kwa sababu confusion, listen to me, listen to me. Imani haiendi na feelings na hisia. Imani haiendi na hisia. Imani haiendi na hisia, lakini katika pati ya mwanadamu kuna sehemu kubwa ya hisia. Ndio maana Mungu anasema kwenye Wafilipi 4:16, msijisumbue. Mtumishi, kwani huo mstari haujui?
Wafilipi 4 sura 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu.
Okay, let me tell you something today. Profound. Prayer, maombi ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe, sio kumwezesha Mungu. Mwambie jirani yako hapo sasa. Kama unafikiri kwamba unaombaga ili umwezeshe Mungu, leo nielewe vizuri hapo. Nishama kwenye imara, nataka nikuelezea about feelings, hisia na imani. Biblia inasema katika jambo lolote lile, don't worry. What out? Usiwe na wasiwasi. Anasema kwenye jambo lolote lile usiwe na wasiwasi. Angalia, kila mtu hapa ana emotions, ana hisia. That's why you are a human being. Yaani Mungu alivyotuumba, kila mtu hapa ana hisia. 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 Okay, let me tell you something. One day nilienda Serengeti. Sasa kwenye introduction tukayopewa, na mimi mambo ya adventure sio ya kwangu.
Lakini nikaenda Serengeti kwenye adventure. Kwenye eneo tulifika tukaambiwa hivi, ukitaka kutoka nje piga hiyo simu, alafu Masai atakuja na nini? Na mkuki. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimechoka, sikuwa nimeelewa ile concept. Usiku wa manane nikasikia King of Jungle. In humanity way. Nilisheki. Listen to me. Nilisheki. Nikapigia nikamwambia, something is wrong somewhere, I need help. Wakasema, huyo ni simba dume. Na ukisikia kilio hicho, jua yuko far away, hajakaribia, ila our security is very strong. Watumishi, sikuwa imara mpaka sauti ilipoondoka. Sikuwa imara mpaka sauti ilipo. Why? It's because I'm human being. Kuna sehemu ya hisia, na zile hisia zikaenda kudisturb imani yangu. Imagine nje ya mlango yuko Masai. Wanasema wanajua hona hao. Na yule Masai akataka nipokea, akaniambia mpaka sasa hivi anatajia idadi ya simba aliowaua toka akiwa mdogo. Lakini niliposikia ule mtikisiko, kesho yake niliondoka. Listen to me, nilipewa uhakika. Lakini kwa sababu ya situation, kwa sababu ya mazingira, kila kilio kili disturb my faith. And I'm telling you, wakanipa another principle. Wakasema, one you meet lion, ukutana na simba, usikimbie hivi. Kazi ya macho hivi. Alafu hivi. Nikasema, ya loro. Nikasema mimi na adventure. I speak about faith. I speak about faith. Listen to me. I always telling myself, John, ninaye John inside me. Never say never until you overcome the situation. Mwambie jirani yako. Wakati wananiambia, nikawa nasema, hayo mambo yangu bwana, vitu vidogo hivyo. Hao simba tu bwana hao. Na simba wa Yuda mimi. Nina simba wa Yuda. Listen to me. Faith. Kwa sababu katika kila imani kuna fundisho. Remind, huyu mwanamke anaulizwa watoto wako, familia yako haijambo. Alafu anasema hawajambo. Maana yake, listen to me, sio kwamba hakuwa kwenye feelings. Remind you, feelings siku zote ni indicator, ni ishara, lakini feelings siku zote haina nguvu ya kusababisha utawala wa Mungu ufanye kazi kwako. Talk to your neighbor. Angalia, na mara nyingi kwenye imani ukishaingia kwenye feelings, kwenye hisia, angalia confusion ambayo unakuwa nayo. Confusion. One day nilikutana na mtu nikamwambia, huyu mtu zamani tulikuwa tunaimba wote mapambio kwa kupiga mikono. Na kwenye mikutano tunakata miti. Tunapiga na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, mwambie Farao. Unajua yale masongi ya zamani yale? Ile nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mtumishi, piga swali yangu moja pana ina malinda, lakini namshangilia nani? Bwana.
Chezea wewe. Sasa nikakutana na my brother, nikamwambia nimekukumbuka my brother, how are you? Nikamwambia mbona uko hivi leo? Akaniambia kuna saa nilimsusia Mungu, hisia zangu zikanipeleka kuona Mungu hanipendi. Nikamwambia Akaanza kunielezea mapito aliyokuwa nayo. Wakati huu ndo alikuwa anatupa munkari. Listen to me. Watu wengi ambao Mungu anawaandaa with a strong faith, kwa imani imara, jaribu lao lingine ni kwenye hisia. Ndio maana maandiko anasema hivi, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa hisia. Talk to a neighbor sasa. Ongea jirani yako, tumwambie haya maisha bila imani hamna kitu, mtumishi. Listen to me. Angalia, feelings zinataka uone. Hisia zinataka uone. Imani inataka uende. Mwambie jirani yako hapo kwamba feelings, hisia zinataka uone. Imani inataka uende. Wafanyabiashara ambao hawafanyi biashara za mawazo watanielewa hili. Ndio maana mfanya biashara anakuambia nishawahi kupoteza vingi, until today I'm stronger. Lakini angalia yule anafanya biashara ya mawazo, umemkopesha mtu kitu cha laki, unamnyima mpaka usingizi laki, wakati kuna mtu ana billions and billions ziko mikononi mwa watu. Lakini huyu mtu aliyefika kwenye hatua ambayo akawa mfanyabiashara ambaye akikaunti biashara zake ziko kwenye billions of money, ni alifika mahali aliacha kuongozwa kwa hisia, akaamua kuongozwa kwa matendo, ya kwamba watu na sign nao contract, watanilipa tu. Angalia neno watanilipa. You want to be, unataka kuwa mtu mkubwa, alafu akitokea mtu akamwambia ovyo wewe, unakosa usingizi. Mwambie jirani yako punguza feelings. Mwambie jirani yako punguza feelings. Hisia. Mtumishi, umeipata? Some mtumishi, some mtumishi. We are heading somewhere.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Basi siku zote tunayo moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani na si kwa kuona.
Maana tunaenda kwa imani na sio kwa face over sight. Imani yako inaenda wapi? Imani yako inaenda wapi? Kwa sababu hisia siku zote hazinaga. Nazungumzia hisia za kwenye imani, watumishi. Watumishi wa Mungu, nazungumzia hisia za kwenye nini? Mgeukeje na kumwambia tunazungumzia hisia za kwenye imani. Hapa nakujibu swali, kwa nini yule mwanamke alisema it is well? Ni lazima alikuwa ni mtu katika imani, alifika kwenye capacity. Kwenye imani alifika kwenye nini? Kwenye hiki kiwango. Kwa sababu siku zote watumishi tunazungumzia feelings za hisia za moyo wako, kwa sababu hisia ni kitu ambacho kinakudisturb inside. Kinakusumbua wapi? Ndani. Babu yangu alinifundisha zamani. Akaniambia ukiwa una hasira, hasira ni outcome, is the product ya feelings. Wangapi tuna agree mpaka hapo? Wangapi tunakubaliana mpaka hapo? Yaani hata kama una hasira za, unajua kuna watu wana hasira za kurithi hapa. Yaani kuna mtu akiwa na hasira anakuwa ni, yani ni, Haya maisha yanahitaji hasira mtumishi. Hasira yako hiyo kwenye maisha iconvert kwenye kutafuta noti. Mwambie jirani yako. Yaani hasira yako iconvert kwenye nini? Babu yangu aliniambia hivi, unaishi duniani watu watakuumiza, watakujeruhi, na siku zote eneo ambalo watu watakukamatia ni kwenye eneo ambalo hasira zako ziko kwa karibu. Akaniambia ukiwa una hasira, drink water. Akaniambia ukiwa una hasira kunywa maji. Maana hiyo siku mama yangu alinipiga mkongoto, nikakasirika. Lakini what can I do? She's my mom. Na napaka mfano, nywele zangu mimi ni nyekundu, kwa nilikuwa na nikienda kunyoa saluni napiga na black. Mama yangu alikuwa hataki. Alikuwa hataki. Hala siku hiyo akanikuta, kwa nikachezea mkongoto. Ameniita asubuhi nimsaidie kuvuta junia la mkaa store. Alafu akaona kichwa cheusi. Kumbe yule mwamba naye alinikosea siku hiyo, naye alinijaza mengi. Alinijaza mablaki. Si mambo ya saluni za lokoloko za kitaa, alinijaza nini? Mengi, naye alinipaka magomvi. Ndio maana Wasukuma wanasema paka lelo, paka lelo, sipaki hayo mambo kichwani mimi. Pamoja nimekuwa mtu mzima, I can do chochote nachoweza kufanya, lakini paka leo sipaki. Sipaki. Maana ule mkongoto wa siku ile sitausahau paka leo na ukumbuka. Paka leo. Babu akaniita, akaniambia take a glass of water. Alafu akaniambia unapenda kufanya nini? Nikamwambia kusafisha banda la kuku. Tulikuwa tuna kuku tunafuga wa hawa kisasa. Akaniambia akabadilishe nguo, kasafishe nini? Nikajikuta kadiri nikisafisha banda la kuku. Baada ya hapo nikasafisha, weka maranda mapya, waweke maji. Nikajikuta I start to love my mom again. Kwa imani yangu kwa mama yangu ikabaki pale pale ya kwamba she is my mother. She is my mother. Nisikilize, kila imani ina kiwango chake. Kila imani ina standard. Kwa hiyo kuna standard mama alikuwa ananifundisha ya kuamini ya kwamba she is a mother, no matter mimi ni mrefu, no matter ndevu zimeanza kutoka, she is still my mother. Na kufundisha about faith. Feelings hazina uhalisia. Wakati nimeumia, nikaona hisia zangu zikaanza kuniambia uongo. Akupendi. Akupendi. Kwani kaka yako ashaye kugongwa na fimbo namna hiyo kweli mgongoni? Mpaka alama ikafanyaje? Ikatoka. Kwani kaka yako alishawahi kugongwa, kupigwa namna hiyo? Kwa cheki hisia zilivyoanza kutafuta namna ya kunitafutia mwelekeo. It is my prayer in the mighty name of Jesus. Mungu akupe uponyaji kwenye hisia zako, ili imani yako isiweze kuyumba. Ili imani yako isiweze kuyumba. Kila jasiri uliyemwona hapa duniani, kabla ya kuwa jasiri kuna imani ambayo ilitangulia ndani yake. Kabla hajawa jasiri kuna imani ambayo ilitangulia ndani yake, na alihakikisha zile hisia hazimkandamizi kwenye imani yake. Watumishi wa Mungu, this is life. Hatuishi mbinguni pamoja, sisi ni raia wa mbinguni. Mbinguni huko tutaenda, lakini ngoja tuzungumzie maisha haya ambayo lazima imani yako ifanyiwe kazi mara zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako faith. Mwambie tu kwa kizungu cha Kisukuma faith. Au ni cha nani hiki? Cha Kikinga. Okay, another thing. Nisomee Wakorintho wa kwanza 15:58. Ngoja niisome. Basi ndugu zangu wapendwa, Muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Angalia, huyu mwanamke Mshunami hakutikisika. Praise the Lord. Praise the Lord. Amepewa taarifa mbaya, na alipopewa taarifa mbaya akakimbilia moja kwa moja kwenye source ya imani yake ilipotengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Remind you, kabla ya kupata testimony ya mtoto alimwambia nabii, akamwambia hakuna kitu ambacho sijawahi kufanya ili nipate mtoto. Alafu akamwambia time yangu ime-expire, muda wangu tayari umeshaenda. Lakini nabii akamwambia don't worry, mwakani muda kama huu you have your own baby, utakuwa na mtoto wako. Yule mama umri haukumruhusu, mazingira hayakumruhusu. Kwa siku anapewa taarifa ya kwamba ile zawadi haipo tena. Alipopewa taarifa ya uharibifu wa ile zawadi, alafu ikaharibikia miguuni pake, yule mama akasema no way out, wacha nirudi kule ambako kuna msingi wa imani yangu. Na alipofika kule kwenye msingi wa imani yake, anasema it is well. Mwambie jirani yako, umefikia hiyo level mtumishi? Lakini imani isiyoyumbika yenye uimara, nimekuelezea eneo la hisia. Kuna kitu fulani tena kwenye imani. Nikikufundisha leo, nenda ka practice imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani lazima iingie ndani kwenye wewe binafsi kuona sifa za Mungu aliye juu. Na tunapozungumzia sifa za Mungu aliye juu, tunazungumzia nguvu ya asili ya Mungu. Ndio maana kwenye Maombolezo 3:22 maandiko anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Hapa tunaona jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu. Katika asili ya Mungu ya kuona tabia za Mungu, ni lazima uone kwenye eneo la uaminifu wa Mungu. Na uaminifu wa Mungu katika imani yako, lazima uitazame imani yako katika kipindi cha kujaribiwa kwako. Hauwezi, listen to me, mambo yakiwa shwari, si unauona uaminifu wa Mungu? Mwambie jirani yako, mambo yakiwa shwari, si unaona uaminifu wa Mungu? One day one person alikuja kwangu akaniambia, hela nilikuwa nimeiweka kwa ajili ya kununua kiwanja katika eneo la ndoto za maisha yangu. Nikamwambia kwanza, kununua viwanja sio ndoto. Kununua gari sio ndoto. Kwa sababu kuna siku utanunua iko kiwanja na utaona kwamba kama pasikuwahi kupapenda vile nilinunua kwa mwemko. Sawa eh? Ndoto yako wewe ni kuitafuta kweli na kufanya mapenzi ya Mungu kila itwapo leo. Akaniambia, baba, pastor, haujui tu 170 imeondoka. Nikamwambia don't worry. Nikamwambia hata ukienda mahakamani sasa unaenda kushtaki nani? Kwa sababu huyu mwenye hati kwa ulivyonielezea hapa, na nimemuuliza mtu hapa mzoefu haya mambo kisheria na ardhi, wewe ulinunua kimakosa, umepigwa. Akaniambia kwa hili imani yangu imeyumba. Nikamwambia ona uaminifu wa Mungu. Ona uaminifu wa Mungu. Atakufungulia milango, atakutengenezea njia. Kama una namna, tuombe tu Mungu akupe neema umkamate aliyekudhulumu, ambaye kwenye simu humpati, haumpati kila mahali. Mungu atupe neema umpate. Lakini tukibaki hapa na kilio cha 170 imeenda, utabaki na maumivu.
Hautauona uaminifu wa Mungu. Nikamwambia Mungu aliyekupa 170 ukanunua kiwanja, ndiye Mungu akupe tena pesa nyingine. Nenda, imeisha hiyo. Ndio maana imani inaendana na ukili. Once unapokutana na jambo gumu unakili nini? Mwe jirani yako, once unapokutana na jambo gumu unakili nini? Sasa kama umekaa na mke wako ndo raha kweli, maana anakujua. Anakujua. Kuna siku alikuunguzia shati lako unalolipenda, nini ulitamka? Si anakujua. Imani inaendana na ukili katika nyakati zilizo ngumu. Mimi ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, tukiri yaliyo mema in the mighty name of Jesus. Tukiri yaliyo mema in the mighty name of Jesus. Hata kama hali sio shwari, ona hali ikiwa salama in the mighty name of Jesus. Hata kama unaona hali haiko sawa, wewe kiri yaliyo mema in the mighty name of Jesus. Kila imani ya mtu ina kiwango chake. Kila kiwango cha mtu kwenye imani ndio kinamfungulia njia. Deep in trust kwenye character. Deep in trust character. Amini kwenye tabia za Mungu na ahadi za Mungu kwetu. Ndio maana yule mama alipoambiwa mtoto wako hayupo, mtoto amethibitisha kwa vipimo vyote, akamwambia mume wake, hata kama sio siku ya Sabato, hata kama sio siku ya mwandamo wa mwezi, hata kama sio msimu mpya, ila kuna kitu kimetokea ndani ya msimu huu kabla hujaisha. Let me go to see the prophet. Wacha mimi niende nikamwone nabii. Huyu mwanamke akaenda kwa nabii. Alipofika kwa nabii, alipofika akiwa anaelekea kwa imani, nabii akamwambia Gehazi, nenda ukampokee, alafu ukamuulize ya kwamba hawajambo. Kilichotengeneza muujiza wa yule mama sio maelezo baada ya kufika kwa Elisha, ni jibu aliyompa Gehazi ya kwamba it is well, ya kwamba it is well. My prayer today, it's very simple. Kwenye hali yoyote ulionayo, it is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. Kwenye kila situation ulionayo, kwenye kila situation ulionayo, kwenye kila hali ulionayo, natamka salama moyoni mwako. Natamka salama moyoni mwako. Arakatarabashakabaya. Natamka salama. Yule mwanamke akasema it is well. Yule mwanamke akasema it is well. Yule mwanamke akaona asili ya Mungu, akaona enzi na mamlaka ya Mungu. Alipoona enzi na utawala na mamlaka na Mungu, akasema ni yeye Jehova anayepanga na kupangua, ni yeye Jehova aliye mwanzilishi wa safari, anajua namna ya kuimarisha. Na tabiri juu yako leo, hali yoyote iliyokupa uchungu, hali yoyote iliyokupa maumivu, natamka tamko hili ikiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ya kwamba it is well with your soul, it is well with your soul, it is well with your soul. Salama moyoni mwako, salama moyoni mwako, salama moyoni mwako, salama moyoni mwako, ni salama moyoni mwako, ni salama moyoni mwako. Yule mwanamke alikiri salama katikati ya maumivu aliyokuwa nayo. Hisia zilikataa, hisia zilimuumiza, hisia zilimjeruhi, lakini akasema salama, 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 salama reality, salama juu yako, salama kwako kwenye hali yoyote ulionayo. Hili ni ombi langu asubuhi, mchana wa leo. It is well, it is well. Hili ni ombi langu asubuhi ya leo. Ni salama kwenye moyo wako, ni salama nyumbani kwako, ni salama kwenye kazi za mikono, kila mahali ni salama. Imani yako isiyumbe, imani yako isiondoke kwenye msalaba. I declare it is well. I declare it is well. Natangaza salama, ni salama, ni salama. Natangaza ni salama. Ajapo kuhuzunisha, anajua namna ya kukupa amani kwenye moyo wako. Anajua raka shakarapara korobo shakarapara.
I declare it is well today. I declare it is well tomorrow. I declare it is well mwezi wa tano. I declare na katara pashakarapara mandorobo shakarapara. Neema nayoisikia asubuhi ya leo, tukiwa tumebakiza dakika 2 tuingie mchana wa Jumapili ya leo, neema nayoisikia leo ni salama rohoni kwangu, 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 ni salama rohoni kwako. It is well, it is well, it is well, it is well, it is well. Mume wake alikuwa hana imani tena, ame give up. Akasema, let it go my wife. But that wife, yule mwanamke akasema, no way out, no way out. Mazingira hayaruhusu, kila kitu hakiruhusu. Nipe mtu wa kunisindikiza, nipe mtu atakayekuwa shuhuda wa hiki kinachoenda kupata majibu nacho. Na mimi nasema kuna mtu mmoja amebakia pembeni yako ambaye atakusindikiza kwenye hii safari ya imani, ambaye na yeye kuna siku atasema, kwa hakika nimeona Jehova, nimeona akijenga ndani ya muda mfupi, nimeona akipata kitu fulani ndani ya muda fulani, nimeona akisubiria kwa muda mrefu, nimeona alichelewa kwa sababu ya maumivu ya kumuuliza Mungu juu ya matabu alizonazo, lakini na mimi ni shuhuda leo nimemsindikiza kwa sababu ni salama rohoni kwake. Huyu mwanamke alisindikizwa na mtu akampeleka, akashuhudia, akiulizwa nyumbani hawajambo, akasema hawajambo. Na mimi nasema hivi, haijalishi akaunti nasoma nini, ukiulizwa uchumi wako haujambo, utajibu haujambo. Familia yako haijambo, utajibu haijambo. No room for the devil, no room for the demons, no room. Let us agree today, lugha yetu sio lugha yao, mtazamo wetu wa imani sio mtazamo wao. Atarakashakapaya, tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ndiyo mchungaji wangu, Bwana ndiyo mchungaji wangu. Kando kando ya majani yote yeye atanirisha, yeye atanirasa. Ndio maana nasema salama in your spirit, salama katika roho yako, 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 salama katika maisha yako. I speak peace. Kama sio njia mbovu niliyopita kwa sehemu, sina uhakika kama nimeimaliza, ajuaye ni Jehova. Nisingeelewa hiki nilichokuja kukuambia leo. Sometime wacha maisha Yehova akupitishe. Kikubwa kwenye haya maisha ni Bwana kuwa mchungaji wako. Kwenye kila njia ukapita naye, kwenye kila barabara ukapita naye, kwa sababu imani yako inapojaribiwa, yeye atatupa saburi, yeye atatupa baraka zaidi. Hakuna jaribu la kuondoa kesho yako ambalo Mungu hajui mwisho wake. Ndio maana nimetumwa nikwambie leo, katikati ya mazingira yoyote ulionayo, salama iwe kwako, salama iwe kwako, salama iwe kwako, salama iwe kwako, salama iwe kwako. Salama ikiwepo kwenye moyo wako, kuna utulivu wa imani unakuwa nao. Natamka utulivu in your spirit, natamka utulivu kwenye roho yako, natamka utulivu kwenye roho yako, natamka utulivu kwenye roho yako, natamka utulivu. I speak peace. I speak peace. I speak peace today. I speak peace today. Natamka amani, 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 amani. My prayer today is very simple. It is well.
It is well. Ni salama. No matter kila kitu negative, no matter kila kitu hakisomi, but it is well. It is well. It is well. After today, when you greet any person anayejua unayoyapitia, akikuuliza mambo anaendaje, usimwambie napita pagumu, mwambie I'm fine indeed. Not only I'm fine, I'm fine indeed. Si jambo sana, sio si jambo kidogo, si jambo sana. Mwambie jirani yako si jambo sana, si jambo sana, si jambo sana. Nasema katikati ya mazingira yoyote, wacha it is well ikuvushe. Wacha neno salama likuvushe kwa kishindo. Wala bashaka la para. Let me tell you something. Hakuna bonde utakalopita ambako hakuna washuhudiaji walosema huyu ataishia hapa, huyu ataibikia hapa, huyu atashindwa hapa. Tuko tuliowekewa mipaka na wanadamu, wakasema huyu ataishia hapa, lakini kwa neema ya Yehova, kadiri ya kujaribiwa kwetu, imani ya kumwamini Mungu inaongezeka. Wao wanaamini vitu walivyo navyo, sisi tunaliita jina la Bwana. Wacha tuliite hili jina siku zote, wacha hili jina lituvushe kila mahali. Hatuna muda wa kujibu maisha, tuna muda wa kumwangalia aliyepeana haya maisha. Nani aliyepeana haya maisha? Nani aliyetoa haya maisha? Ni Yehova Mungu aliye juu. Natamka salama kwako, natamka salama kwako. Hata nguo yako ukiivaa ibebe salama. Hata nguo yako ukivaa ikupendeze, iwe salama kwako. Nasema hata mafuta yako ukipaka, hata kama ni mafuta ya nazi, wacha ya kung'arishe, iwe ni salama kwako, iwe ni salama kwako, iwe ni salama kwako, iwe ni salama kwako. Natamka kinabii, salama kwako, salama kwako. Mtumishi wa Mungu, salama kwako. Mwana wa Mungu ni salama kwetu, ni salama kwetu, ni salama kwetu. Na mimi nakuuliza, unaendeleaje huku nyuma? Na mimi nakuuliza, how are you? Unaendeleaje? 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 Kule mbele. Na mimi nawauliza Jumapili ya leo, unaendeleaje? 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 I connect your spirit right now. Ninaiunganisha roho yako na ili lifurushi likubwa la salama rohoni kwako. Unaporudi nyumbani, salama ikutangulie, salama ikutangulie. Kesho unapoenda ofisini, salama ikutangulie, salama ikutangulie, salama ikutangulie, salama ikutangulie. Wherever you go, salama ikutangulie, salama ikutangulie. Andarapo shakapa ropopo sarapa shandarapa tarapa. Katikati ya yote salama iende na wewe. Katikati ya vyote salama iende na wewe. I declare new level, kiwango kipya kilichojaa salama ya Bwana kwako, kiwango kipya kilichojaa salama ya Bwana kwako. New level, new level, new level, new level, new level, new level. I speak a new level iliyojaa salama ya Bwana. I speak a new level. Kuna watu 9 hapa maumivu yaliwatesa. Kuna watu 9 hapa maumivu yaliwasumbua. Ninapoenda kutamka mara tatu, watasikia hali ya kupiga kelele, ndio wanatoka, na itakuwa salama kwenye maisha yao, itakuwa salama kwenye maisha yao. Kwa mara ya kwanza, I declare it is well in the mighty name of Jesus. It is well. It is well. Ni salama. I set you free.
I set you free. I set you free. I set you free. Mara ya pili. Mara ya pili wanatoka hawa. Mara ya pili wasaidieni hawa. Wanatoka hawa. Mara ya pili wanatoka. Mara ya pili wanatoka. I see your package. Ninaona package yako. I see your package. Ninaona kifurushi chako. Wasaidie hawa. Kuna revival. Kuna revival. Kuna revival. Kuna revival. Kuna uamsho. Kuna uamsho. I speak peace. Mara ya pili. Natamka salama ya pili. I speak peace. I speak peace. I speak peace. Mara ya pili. Salama, salama, salama. Inamwondoa huyu shujaa. Kuna shujaa amefichwa. Hii salama inamnyanyua. Mara ya pili. It is well. This is my prayer today. Under the influence of this grace. Nasikia sauti hii. Askari wangu wamechoka. Kuna mtu, you are a soldier in your business. You are a soldier kwenye career. You are a soldier kwenye familia. You are a soldier kwenye utumishi. Lakini kuna mahali lugha yako imebadilishwa. Hii mara ya pili ninaposema ni salama, Yehova anakutofautisha katikati ya watu. Yehu, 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 huu ni wakati wako. Yehu, nasikia neno hili Yehu, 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 nimepewa mafuta kwa ajili yako. Yehu, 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 kazi iliyoko mbele yako umecheleweshwa kwa sababu ya mazingira fulani. I release the oil, Yehu, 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 it is well. Yehu, it is well. Yehu, it is well. Yehu, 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 Yehu. My prayer is very simple. Many giant people, watu wengi walio majasiri kwa nje, ndani yao wana majeraha mengi sana. Na Mungu ananiambia kuna mtu ambaye kuna mahali amechelewa kwa sababu ya taarifa inayotafuna maisha yake kwa muda mrefu. As I speak right now, najiona nikiweka mkono wangu kwenye visigino vyake. Huyu mtu naona nikiweka mikono yangu kwenye visigino vyake, alafu naona mkono wangu nikiweka kwenye magoti, alafu naona nikimshika kwenye mgongo, alafu ninamsukuma, sio kurudi nyuma, kwenda mbele. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ni salama, nenda zaidi. Ni salama, nenda zaidi. In the mighty name of Jesus. This woman alijibu it is well. Hisia zake zilikuwa zina maumivu sana. Ndio maana alipofika kwa mtumishi alielezea, akamwambia, unanijua vyema hata imani yangu. Walijua vyema, walijua vyema. Karakatarabasakapa rabashakarapala. I speak tetelekatarapara indarapatarapatarapara. Mara ya tatu na ya mwisho, mara ya tatu na ya mwisho. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Nyosha mikono yako yote miwili juu. This is my last prayer today.
I just give you this golden opportunity. Nakupa nafasi hii. Speak out. Anything kinachodisturb moyo wako. Speak out. Speak out. Speak out. Anything kinachokusumbua moyo wako, speak out. Neema ipo. Neema yake yatosha. Speak out. Speak out. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka kinachosumbua moyo wako. When the power of God ikikuzunguka, nothing is impossible. Hakuna kisichowezekana. Speak out. Kuna issue gani inayokusumbua? Speak out. Kuna nini kinachokutesa? Speak out. Speak out. Tamka nini kinachokusumbua? Nini kinachokusumbua? Mandaraposha kapa, karapa sakapa, rikoshapa. Tamka kinachokusumbua. Lorobobobo shakapa, mandarapa sakapa. You are a good God, my Lord. You are a good God, my Lord. Wewe ni Mungu uliye mwema. Wewe ni Mungu uliye mwema. Tutaimba haleluya asubuhi, tutaimba haleluya mchana, tutaimba haleluya jioni. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka, tamka, tamka. Korokoposaka, koroposaka, korobosaka, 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 korobosaka. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka kinachosumbua moyo wako. Tamka kinachokusumbua moyo wako. Neema ya madhabahu hii iko hapa. Neema iliyoko ndani ya maisha ya askofu iko hapa. Neema iliyoko ndani ya mama askofu iko hapa. Neema yangu iko hapa. Neema iko hapa. Neema iko hapa. Kandarapashakapa, korobosakapa. Kuna watu wanatoka. Kuna watu wanatoka kwenye hilo shimo. Kuna mtu anatoka kwenye hilo shimo. Anatoka, anatoka. Declare, tamka. Nilebeshakapaya. Atmosphere inasema ni salama. Anga linasema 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 ni salama. Madhabahu inasema it is well. It is well. It is well. Madhabahu inasema it is well. Bwana ndiyo mchungaji. It is well today. It is well. Ni salama. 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 Ina focus kwenye kuempower, empowerment prayer. That's why narudia tena, it is well. Malango yoyote yatakayoenda kukupokea baada ya ibada ya leo yakakupokee kwa kukuambia it is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. I speak entire healing in your heart. I speak healing in your heart. Natamka uponyaji ndani ya moyo wako. Natamka uponyaji ndani ya moyo wako. I speak healing in the mighty name of Jesus. I speak healing in the mighty name of Jesus. I speak healing in your spirit. I speak healing in your heart. Natamka uponyaji kwenye moyo wako. Uponyaji kwenye roho yako. In the mighty name of Jesus. I speak new hope. Tumaini jipya, tumaini jipya in your heart, kwenye moyo wako. Tumaini jipya paka kwenye mifupa yako. Paka kwenye mifupa yako. Within your blood, in your blood, kwenye damu yako.
Anatamka tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, new hope. Natamka revival katika imani yako, uamsho wa imani yako, uamsho wa imani yako. Yule Mungu aliyekutokea mara ya kwanza ukamwamini, ukasema nitakufuata siku zote daima kwenye maisha yangu. Endelea kumwamini yeye, endelea kumwamini yeye. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. He is a good God, he is a good God, he is a good God, he is a good God. Mazingira hayatatukataa. Once it is well in your spirit, once it is well in your life, mazingira hayana nguvu ya kukataa. Ninayashurutisha mazingira yasikukatae, ninayaamuru mazingira yasikudinai. Mazingira hayatakufukuza. Let me shout, unaendeleaje? Unaendeleaje? Uchumi wako unaendeleaje mtumishi? Ndoa yako inaendeleaje? Biashara zako zinaendeleaje? Ujenzi wa ile nyumba unaojenga kwa imani inaendeleaje? Ile ndoa unaisubiria kwa imani inaendeleaje? Ile mipango unaisubiria inaendeleaje? Mauzao unaosubiria unaendeleaje? Unaendeleaje mtumishi wa Mungu? Lile gari lako unalolisubiria hata kama umekuja na bodaboda linaendeleaje? Ile visa unayoisubiria kwa imani inaendeleaje? Ule utumishi unaosubiria ulipuke kwa imani unaendeleaje? Mambo yako yanaendeleaje? Mambo yako yanaendeleaje? It is well in this season. It is well kwenye majira haya. Ni salama. Salimia watu saba, waambie it is well.
Wewe ni mwema, mwema.
Yes, Lord.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, mwema.
Salimia jirani yako, mwambie it is well. Mwambie si jambo, tukutane ng'ambo ya pili. Mwambie si jambo.
Ni mwema.
Mwambie it is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. It is well, it is well, it is well.
Wewe ni mwema,
Mwambie si jambo.
wewe,
Mwambie si jambo.
wewe ni mwema.
Mwambie si jambo. Wewe salimia tu wadau, mwambie si jambo.
Wewe Yesu,
Si jambo watumishi. Si jambo. Eti wana hali gani kwenye ile nyumba? Waambie hawajambo.
Baba yangu wewe. Aya, wewe
Salimia wenzako, mwambie si jambo. Mwambie it is well. Tena mwambie kwa Kiingereza it is well, imeisha hiyo. Mwambie moyo wangu na amani, imeisha hiyo, it is well.
ni mwema. Wewe Yesu, wewe Yesu,
Mwambie si jambo.
Bwana, wewe ni
Sema nipo na si jambo.
aye,
Ujambo mama? Mangi ujambo?
ni mwema.
Ujambo?
Aye,
Mwambie si jambo.
Bwana, wewe ni mwema.
Mzee ujambo? It is well.
Yesu, wewe ni mwema.
Mzee Bosco jambo?
Wewe Yesu,
It is well in the mighty name of Jesus. It is well, it is well.
Ni mwema.
Mzee Kyando, ujambo mzee wangu?
Yesu unatupenda.
Daudi. Hallelujah!
Yesu unatupenda. Wewe.
Watumishi wa Mungu, niwaambie kitu. Yaani noti yenyewe inakaa mahali ambako kuna utulivu. Si ndio watumishi? With this blessing of today, you are fine in the mighty name of Jesus. It is well. Baraka za hela ziambatane pamoja na sisi. Baraka za afya pamoja na sisi. Baraka za uzima pamoja na sisi. And we shout a big amen. It is well. Chukua sadaka yako. Basi tumalize ibada hii ya leo. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika wiki inayoanza kesho. It is well in the mighty name of Jesus. It is well in the mighty name of Jesus. Be protected and be covered. Tunaiweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Iwe heri kwetu. Amen, amen.